Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia zada rahma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru kupata nafasi ya kusema chochote katika hadhara yetu hii, lakini kikubwa nataka niwahusie jambo moja, kisha tuendelee katika dua. Tusemeni insha Allah. Sisi ni watu, kuna watu siku ya Kiyama watatamani Mungu duniani angewaumba wanyama kwa sababu ya hali mbaya na maisha magumu watayokutana nayo katika siku ya Kiyama. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamina, watu tutasimamishwa, sote tutasimama kuelekea kwa Mola wetu ili tulipwe kile ambacho tumekifanya katika dunia. Sasa kutokana na hali itakayokuwepo siku ya Kiyama ambayo Mungu anaisimulia katika Qur'ani pale aliposema idha zulzilatil ardhu zilzalaha, ardhi hii itakuwa inatetemeka, ardhi hii itatetemeka. Kisha wa akhrajatil ardhu, kisha ardhi itakuwa inatoa ile mizigo yake. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu atajiuliza hii ardhi ina nini leo? Bi anna rabbaka, Mungu ameipa waha iseme siku hiyo ardhi. Ina maana chochote unachokifanya katika maisha yako, basi jua wazi kwamba siku ya Kiyama ardhi itasimulia hiyo habari. Chochote ambacho unadili nacho katika maisha ya duniani, jua wazi kwamba ardhi itatoa habari yake. Sasa kutokana na hatari ya siku ya Kiyama, kuna watu watatamani, watamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya laitani kuntu turaba. Watamwambia tunatamani sisi lau Allah Subhanahu wa Ta'ala angetuumba wanyama katika dunia ili leo tukageuzwa kuwa mchanga. Siku mbaya sana, siku nzito sana. Lakini siku hiyo ardhi itatoa vile vitu vyake ambavyo vipo ndani yake. Ina maana wale wanadamu ambao tutakuwa tumekufa kabla ya Kiyama tutafufuliwa. Nyinyi mnaamini kwamba ipo siku tutakufa, sio? Au hatuamini hilo? Kwamba ipo siku tutaacha maisha ya duniani, sio? Ya nini kujimwambafai basi? Ya nini kujiona? Ya nini kujisikia? Labda kwa sababu we ni mzuri, labda kwa sababu we una pesa, labda kwa sababu we una maisha mazuri, labda kwa sababu we unaishi katika ghorofa. Ya nini? Na ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli. Mi binafsi hakuna kitu kinachonitisha katika maisha yangu kama kufa. Wallahi nikwambieni, mi kiama hataki nitie shida. Hata Mungu akisema kiama analeta kesho, alete tu, mimi sina tasata, siogopi. Kwa nini? Kwa sababu najifariji na aya moja tu, Yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja, tutakuwa wengi. Unajua wingi nao kama unakupa faraja faraja fulani, uongo kweli? Ingawa likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughnihi, kwamba kila mtu sikio ana jambo lake, lakini mimi Shafi kama Shafi, ule wingi wa kuwa tunaonana kidogo kama unanifariji kuliko kuwa mpweke katika mwana wa ndani, kisha tani za mchanga mkaniwekea juu. Na nini mimi cha kwenda kumuonyesha Mwenyezi Mungu kule? Na kitu gani cha kwenda kumwambia Allah mimi nilichokifanya nini? Unaweza akili yako ikakwambia, Sheikh Shafi, Sheikh mzima unaogopa kufa. Haya, nataka kuniambie hapa nani aogopi kufa? Anyoshe kidole. Tumuombe dua afe kesho aende peponi. Nyosha kidole. Hata hiyo pepo uitaki. Babako ana miaka 90, we sema baba mimi nanunua sanda kabisa naeka ndani ili ukifa tusipate tabu ya kuchangisha. Basi jioni kikao kitaitwa. Kwani huyu mwana kanona mimi ndo natangulia? Lakini miaka 90 80 unakwenda wapi zaidi ya kufa? Miaka 80 au 90 unakwenda wapi zaidi ya kufa? Hakuna mahala unapokwenda zaidi ya kulielekea kaburi. Nikupe mfano mdogo tu, ukitoka hapa, kama kuna mtu aliwahi kupiga picha mwaka 95, aliwahi kupiga picha mwaka 95, aende akachukua ile picha yake ya mwaka 95, alafu aiende akaiweke ukutani, kisha aende akachukue kioo ambacho unachojiona, kisha kile kioo unachoweka ukutani, kisha jitazame sura lako la mwaka 95 na sasa linafanana? Mabwana, linafanana? Kwa nini lisifanane wakati ndo wewe wewe? Unaweza ukajikataa, huyu sio mie huyu. Sura saizi lishajikunja jikunja, linasubiria miaka 5 6 uende kaburini. Kuna watu leo walizaliwa hapa wakati wa Nyerere ndo walizaliwa, wengine walionekana wasichana wadogo au wavulana wadogo, wengine walikuwa shule za msingi kipindi hiko, wengine ndo walikuwa wanazaliwa wakati Nyerere yuko madarakani. Mungu akakupa umri mrefu ukamwahi Mwinyi. Mungu akakujalia umri mrefu ukamwahi Bwana Mkapa. Mungu akakujalia umri mrefu ukamwahi Bwana Kikwete. Mungu akajalia umri mrefu ukamwahi Bwana Magufuli. Mungu akakupa umri mrefu ukamwahi Mama Samia. Jitazame umbile na sura lako wakati wa Nyerere au wakati wa Mwinyi, vinafanana na sasa hivi? Mabwana, vinafanana? Havifanani, eh? Sasa kama hiyo miaka 95 sura haifanani, jumlisha tena miaka 10 mbele, utakuwa katika hali gani? Mabwana, utakuwa kwenye hali gani? Na Mtume anasema miaka 60 70 ukizidishiwa umepewa zawadi. Mungu akikupa miaka 80 kama jamhuri ya kuachi bure. Anasema waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalq. Tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Una miaka 80 utatembelea mkongojo. Una miaka 80 magonjwa yatakuelekea wewe mpaka basi. Una miaka 80 kila siku unaumwa. Una miaka 80 asubuhi unaekwa juani, usiku wajukuu wanakuingiza ndani na wanagombana kukulisha chakula. Lakini 60 70 kama una 59 unacheza na mmoja. Wewe bwana maiki gani? Kama una 59 unacheza na mmoja tu. Kama una 60 Uko kwenye danger zone, saa yoyote unaondoka. Kuna mtu ana 70 anamtazama kweli kweli, wewe ndo safari. Kama una vijumba vya urithi lete msikitini utoe wakfu, utakwenda kaburini. Shauri yako. Sasa kwa bahati mbaya au kwa bahati mbaya, mabwana, nataka nikwambieni, afadhali ungekuwa umekufa na maisha yako ndo yameisha, lakini unakufa kaburini, maisha yako yanaendelea tena. Yaani ingekuwa unakufa na maisha yanaishi hapo, ingekuwa poa sana. Lakini ukifa maisha yako yanaanza tena kaburini kwa kile ambacho umekichuma katika dunia. Tatizo hawa bwana, ukiwaambia habari ya kufa wanakuona kama wewe mzembe. Yaani mtu akifa wao wanamuona kama mzembe, kakitafuta mwenyewe kifo. Ndio maana hata vibaka hawa, kapola barabarani kakimbia kwenye gari, watu wamemuungia huyo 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 huyo, ikafika mahala wakamkamata wakampiga. Vibaka wenzio wakikaa maskani wanatiana ujinga. Yule mwana kufa kataka mwenyewe. Unaiba alafu unanyosha barabara. Kwa nini raia wasikuungie? Iba, ingia ndani ndani kuone atakufuata nani. Basi hata wewe ukipelekewa habari ya msiba, bwana mzee Saidi kafa, unauliza vipi, alikuwa anaumwa? Unaambiwa ndiyo, alikuwa anaumwa miezi 6 sukari bwana. Kahangaika South Africa, Marekani, kamaliza vituo vyote vya dua, lakini sukari imemuondoa. Mtu anajileta yeye kwenye maisha yake. Ndio maana mimi mwenzio katika maisha yangu, soda, juisi aka. Alafu kila nikiamka asubuhi nafanya mazoezi kidogo. Kwa nini anajitoa kwenye tatizo lilomfanya mwenzie afe? Anajitoa. Au unaambiwa Asumani kafa nini, boda boda kapanda vibaya nini na dereva wake, basi wameingia barabarani, semi lilipotokea limemchukua yeye na dereva wake wote wamekufa. Anakwambia kwenye maisha yako ushaini kuona mimi napanda boda boda. Wale sio madereva, ndio maana mimi sipandi. Wanasahau Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, innaka mayitu wa innahum mayitun. Muhammad, we maiti na umma wako maiti vile vile. Leo unamkuta mtu analinga kwa sababu ana cheo. Mtu akishakuwa RPC au mkuu wa kituo au kapata usidi, wengine wote anatuona mazwazwa. Yaani mtu basi ndo ana nyumba take 3 4 za urithi, ana mali zake, ana gari zake, anaweza akakupiteni mtaani pale na tinte likafunga, hata salamu hataki kukupeni. Uongo kweli? Au kina mama ndo mtu apate nyumba yake kaachiwa na baba yake urithi, wapangaji watakoma ndani ya nyumba. Sasa itokee mtoto wa mpangaji kavunja kikombe cha mama mwenye nyumba, subhanallah. Mimi nikupeni mfano wa mwisho. Kwa mfano wewe umekuja kuswali ya dhuhuri una V8. Ukaswali ukaondoka, alasiri ukatujia na Crown namba D nyeusi. Ukaswali ukaondoka. Magharibi ukatujia na Noah, ukaswali ukaondoka. Swala ya Isha ukatujia na Alphard, ukaswali ukachukua familia yako, ukaenda zako Mnazi Mmoja Posta, ukaenda kula mishikaki. Yaani ndo unapata nini? Yaani kule kubadilisha magari nini unaongezeka? Waislamu, kuna kitu unaongezeka? Eh? Yaani ile kwa leo umepanda gari hili, kesho hili, nini unaongezeka wewe? Hakuna. Sawa sawa, ukipanda V8 lako unaenda Tanga, na mimi napanda Simba mtoto naenda Tanga, kufika ni kule kule. Uongo kweli? We utafika na mimi nitafika. Sawa sawa, ukila biliani na nyama ngamia, na mimi mdengereko nikapiga ugali na tembele na mlenda, kushiba ni kule kule. We utashiba na mimi nitashiba. Labda we utanishinda mboli, ukifanya itatoka biliani na nyama ngamia, mimi nikifanya mlenda na tembele ndio itatoka hapo. Lakini inawezekana mimi nikawa na afya bora kuliko wewe.
Au uongo? Sasa nini unalinga nini katika dunia? Nini? Unamkuta Muislamu leo ukapata cheo, basi ndio Muislamu kashakuwa mkuu wa kituo cha polisi tena, wallahi analinga utafikiri dunia ya kwake. Kuna tukio moja lilitokea Buguruni, nalipenda kweli pa. Askari wa Buguruni wameenda zao Vingunguti kukamata nyama. Wamekamata nyama, kuna wafanyabiashara nyingine wanauza nyama mbovu. Wakaikamata ile nyama wakaja nayo kituoni. Walipokuja nayo kituoni ile nyama, kule wakamchagua bwana mmoja aje kituoni kufuatilia nyama. Walipoenda pale wakamwambia ili nyama yako ipate kuna pesa, akatoa pesa. Wakati anafuatilia wakamkamata wakamtia ndani kumtisha. Alafu wakamtoa wakamwambia ondoka. Bwana akasema mimi siondoki, lazima nirudi na nyama. Anaulizwa, wewe uliwaona wale askari? Anasema mimi nimeona kabisa wanagawana ile nyama. Akaulizwa katika mmoja wanamtambua nani? Akasema sijawajua wote, nimemjua askari mmoja anaitwa Saidi, yeye ndo alikuwa anagawa nyama. Muislamu eti anaitwa Saidi. Yaani ndo kiongozi wa kugawa nyama Muislamu. Sasa Uislamu gani huo? Muislamu anatakiwa katika maeneo yasiyokuwa na maana aogope, kwa sababu Muislamu sio mtu wa kutamani dunia. Mtu wa kutamani nini? Akhera ndo kuna maisha yako ya milele. Ukiingia peponi khalidina fiha milele. Wewe unahangaika na miaka 60 bwana. Wewe unaacha kufanya ibada kuhangaikia miaka ya milele huko. Unahangaikia miaka 60 ya duniani, unataka udhulumu wewe, unataka uibe wewe, unataka uwe na majumba wewe, cheo wewe, unaloga wenzio, ili mradi ukae kwenye jumba la kifahari. Hiyo miaka 60 tu utakaa nayo au 70. Kisha utakwenda kukutana na Mola wako huko peponi huko. Tumeelewana Waislamu? Kwa hiyo tujitahidi sana katika kufanya ibada, tuseme inshallah. Na tumuombe Mwenyezi Mungu siku tukifa tufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Na tujitahidi kuipa mgongo dunia, tusiipende sana kabisa. Wote hao naona wote hao. Kuna watoto wa kike hawajaolewa, lakini shehe ukienda kuposa upati mke. Wanaulizana, mshenga njoo pembeni kidogo. Kwani anafanya kazi gani yule? Mwalimu wa madrasa yule. Si atamlisha mwanangu misaafu. Shehe, walimu wa madrasa tuna shida. Walimu wengi wa madrasa wanawake wanaokaa nao sio wale wanaowapenda, ndio wafanyeje tu. Lakini kuna mtu anampenda kweli kweli, lakini afanikiwi. Anaona singe kwenye zinaa, bora nijichukulie hivyo hivyo. Kwani unafikiri sisi hatupendi wanawake wenye magari? Hatupendi watoto wazuri? Hatuwapati. Watu wanakaa pembeni wanaulizana, ataweza kumnunulia mwanangu dhahabu yule? Lakini lije jitu lishapiga t-shirt na jinzi, kiatu chake namba 5 limevaa kiatu namba 10, limekula t-shirt na jinzi yake, katika kona kiatu kinaanza kutangulia kabla mwenyewe hajafika. T-shirt yake anaivalia chini ya matako, bluetooth yote iko wazi. Alafu linaenda ukweni na wajinga wenzie kama watano sita, linashuka mistari. Ya, 1 2 3, naruka kama chatu. 4 5 6, mvua za masika. 7 8 9, washikaji wanatisha. 10 naongeza, najua mtageza. Wenzio wanamwambia kamua baba, kamua baba. Basi huyo akija kuoa mke atapata, ujue huyo. Mwana hip hop huyo, bongo flava yo. Bongo flava yo. Basi mimi nasikilizaga zile nyimbo afu najiulizaga hizi kweli nyimbo hizi. Nataka manundu, nataka majipu. Juzi nimesikiliza nyimbo moja, watoto juu ya mtaani kwangu wale wapumbavu sana. Kuna singeli moja, shehe njoo uangalie, mimi najua kasida. Naenda kuangalia singeli ile. Singeli unajua singeli wanaimba ujinga ujinga. Nimemwona katika mic anasema kama we msela ingia kati unye, kama we msela ingia kati unye. Kweli bwana, jitu limevua nguo, limeenda katikati ya uwanja bwana, linakunya bwana. Nasikia harufu ya mavi, nasikia harufu ya mavi.
Mimi kwa nyimbo kama hizi nikiamua kutunga uniwezi. Wallahi wa billahi mimi natunga vibaya mno. Mimi naweza kuwa na mpenzi wangu nikamwimbia mashairi mwenyewe akafurahi. Tulia makini, upendwe na mimi, tupendane kwa dhati kama spana na nati. Sijatoka hapo. Kupendwa ni raha, acha mzaa, nipende nijue, usinizuzue. Sijatoka. Kwani mimi mashairi sijui? Mtu anaimba mgambo anaruka na kukanyagana. Sasa wanakanyagana vipi wakati wanajipanga mstari wao? Hakuna kulala, hakuna kulala. Kama kitanda chako kina kunguni wewe bwana. Mungu anasema wajalna naumakum subata, usingizi starehe bwana. Yaani dunia imekaa upumbavu, upumbavu, upumbavu. Na hivyo vitu vya kipumbavu ndo tunavipenda kweli kweli kabisa. Wewe nyumbani kwako akija mwana Bongo Flava mara mbili uulize wewe. Diamond huyo, Diamond huyo. Diamond huyo. Diamond ndo nani? Diamond leo anapoteza watu kweli kweli, anavaa mcheni ule wa akaeka msalaba. Yaani yule mtoto sijui yukoje akili zake. Wallahi kama hajabadilika yule motoni. Kuna mtu kwetu kule Temeke anaitwa Kiroboto. Mnamjua Kiroboto? Anapiga lile dude litarumbeta lile Kiroboto, anajiita Kingi Kiroboto. Umkuta anavyolipiga sasa. Kina mama wote hawakai ndani, nje wote. Yaani mtihani, mtihani, mtihani. Wote nyinyi mtu nani hapa kawahi kuolewa mali yake kasema mstaafu, anyoshe kidole. Shehe, mimi nimeolewa na mali ya mstaafu, nyosha kidole. Umeolewa na mstaafu wewe? Wewe uolewe na mstaafu? Hata hajaelewa maskini. Kasikia hapa nani kaolewa milioni 1 ndo kanyosha yeye milioni 1. Wafamasia eh. Au fanya kama shehe mmoja alikuwa na mtoto wake kigoli mzuri, vijana wanataka kuja kuoa. Shehe anaambia mimi namtaka mwanamume mwenye dini, ukiwa na dini hapa unaoa. Pumbavu mmoja likachukuana na wenzie, mimi dini ninayo, twendeni. Wamefika kule, shehe kati ya ubani, soma hutuba, akawaambia kabla ya ndoa, mnakumbuka kigezo changu nilisema dini? Wakasema ndio. Aya, we shahidi unaitwa nani? Shahidi akasema mimi naitwa Yusuf. Shehe akasema marahaba. Katika Qur'ani kuna sura moja inaitwa Yusuf, isome. Shahidi akavuta msahafu akaipiga Yusuf yote. Shehe akaona marhaba, nimepata vyuma. Wewe mshenga? Mshenga akasema naitwa Ibrahim. Akamwambia katika Qur'ani kuna sura moja inaitwa Ibrahimu, isome. Mshenga akavuta Qur'ani akapiga Ibrahimu yote. Shehe akaona marhaba, ngoma kwa bwana harusi. Anaitwa Yasini na juzu amma hajamaliza. Bwana harusi unaitwa nani? Mimi baba, mimi baba, mimi baba. Bwana unaitwa nani? Yasini mchezo ni? Mimi baba, mimi baba. Mwenzako akamwambia bwana taja jina utakosa mke bwana. Akasema kiukweli baba mkwe, mimi naitwa Yasini, lakini watu wengi wanapenda kuniita kul huwallahu mimi. Eti ambiwa wasome kul huwallahu. Kul huwallahu hata Wakristo si wanajua. Na ndoa ikavunjika hapo hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie tupende ibada na atujalie maradhi yetu yatutoke. Kama kuna mahasidi Mwenyezi Mungu atuepushie mbali, na atujalie tupende dini ili tukaishi maisha mazuri huko alipo.